Kudadeki, huyu si marehemu huyu, kudadeki huyu. Mbona tena hivi? Hii. Ah, kaendea wapi tena kudadeki? Hii. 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 Hey. Mbona anachanganyikiwa tena?
Usimwangalie hivyo, yule ni mdogo wangu.
Ah. Ndo maana. Yaani yule mdogo wako yupo hai, si ndio yule ajafa eh?
Wewe muone kama yule ni mzima yule.
Hii. Oya kudadeki, mdogo wako pisi kuliko wewe kudadeki. Hii. Afu anajiuza nini? Mbona kavaa kiguo kifupi kudadeki alafu anapita usiku usiku anatafuta nini yule?
Acha kumfuatilia mdogo wangu.
Ah. Ah, kudadeki wangu mdogo wake kasimama hatari kudadeki. Hii. Ah, ngoja nimfuatilie.
Mwenzako hii kazi ishaanza kuwa ngumu. Jana bado kidogo tu mwenzako nikamatwe. Eh.
Kwa nini?
Si niko kwenye mishemishe zangu. Saa ngapi hivyo asinione? Nilikuwa sijavaa hii.
Sasa kwa nini ukovaa?
Niko kwenye mishemishe zangu nyingine. Wewe unaona hizi hela zinatosha? Si hela hazitoshi, inabidi upige mishemishe nyingine, ila hii ilikuwa ishawekwa ya mkono.
Sikia nikwambie kitu kimoja, sawa? Hizi nguo hata kama unaenda kwenye mishemishe yako, vaa. Unapofika mbele hapo unajua kwamba hapa mimi hawezi kuniona, unavaa, unavua, unaendelea, unatoka kwenye mkoba, unaendelea mambo yako.
Sasa ningeendaje na hii nguo? Sasa ndio maana kaweka kwenye mkoba.
Sikia ngwambie. Vaa mpaka unapohakikisha kwamba haya maeneo siwezi kukutana nayo. Unavua, unaweka kwenye mkoba, unaendelea safari zako. Ukivua humu mitaani anaweza akakuona muda wowote. Tunakuwa tunaharibu mchezo wenyewe unaoshinda kufikia mwisho, unajua.
Ndio liisha haraka, mimi mwenzako nachoka.
Kinachokuchosha ni hii nguo?
Eh.
Kiukweli inachosha, ila hamna namna. Hebu tupambane tu. Hakuna anayependa kutembea na makanzo kama shehe muda wote.
Sasa bwana unaona kama shehe. Sasa mimi na hawa nguo naonekana kama nani? Mwisho wa siku nakosa hata madanga bure.
Ndio nachokiwaza. Fresh, sema nini tuvumilie. Hii jambo linaenda kuisha muda sio mrefu. Sio issue sana, si unanielewa? Sasa unaweza kukuta mwisho wa siku tunafanikisha hili jambo. Bi mkubwa wake anakuwa naye ndio amefanya kazi kubwa. Kumbe kuna fungu aliliandaa. Shangaa umepewa 500,000 pap. Maisha yanaenda mazuri. Kwamba Sikitu alifanya kazi nzuri. Alipambana mpaka vivo kabadilika. Unaweza kashangaa wote tumefanya kazi ila wewe ndio ukaonekana wa maana.
Acha mambo yako.
Stop. Tulia. Ah. Naona unanizoea, unataka unichukulie poa. Alafu mimi ni mgwani. Nilishawahi kuishi maisha ya shida mpaka shida zikaniambia basi. Lakini naona kama wewe uzingatii vipengele vyangu. Hivi ujifahamu kama ni marehemu, umededi. Na kinachokufanya uzuri saizi ni nini? Eti why you road? Na unajua kabisa mimi nina asili ya uchawa, nina asili ya unoko, na kuhamisha vitu vya watu, alafu unazula zula ovyo. Mimi sijapenda hilo swala. Na sitaki nisikie neno lolote kuhusu, sababu mimi nina cheo. Huku mbinguni mimi nina cheo. Wananijua wenyewe mimi nina cheo. Sasa mambo asija kawa mengi kwa sababu mimi nina biashara nyingi za kimataifa. Ngoja niangalie naweza nikapata faida. Wewe ndio umekuja na hela.
Wewe ushakuumizwa? Ushawahi kupigwa mbanzi mbao? Nitakuumiza. Nitakubalalua.
Ungeniambia tu mimi sijafa. Kwa hiyo mimi nikamaliza maneno kumbe hujafa. Sasa samahani.
Ndugu zangu, nilichoitia hapa nimesikia malalamiko yenu. Mimi sina pesa. Nachoomba mnisaidie mama yenu. Hakuna mzazi anayependa mwanaye adhalilike kiasi kile. Isitoshe na nyinyi pia yule ni kijana mwenzenu, ndugu yenu. Si mnamuona anavyodhalilika jamani? Nawaomba wanangu tusaidiane, nisaidieni mama yenu.
Ah, hilo sijali mamangu, sisi tutakuwa pamoja na isitoshe yule ndugu yetu kabisa. Kwa hiyo sijali, sisi tutapambana kwa hilo.
Nitashukuru.
Ah, kudadeki hawana nitafuta mimi hapa.
Sikia, zunguka nyuma huko, ingia ndani huko. Wote nyuma kule, chapu kaka.
Subiri mimi mtafute huko.
Wewe nenda kule nyuma chooni kule, wote tunamwangalia.
Ngoja mimi nihakikishe napata huko kabisa.
Mimi tumekuelewa, tutafanya hivyo.
Ah, mimi nadhani wameelewa.
Ndugu yangu mimi na uhakika nimeona kwa macho yangu. Tena kiongozi wao ni yule Tolo yule mwembamba yule. Yule ndo keshia ndo mwenye hela. Nimeona anatoa posho anampa yule mshikaji mwingine.
Ah, wewe bwana Kindolo wewe. Hebu kuwa serious. Wana michongo mingine au michongo hii ambayo tunaufanya mchezo wa kuigiza ndo wanalipa?
Kaka, michongo ndo hii hii ambao wenzetu wanacheza wanalipwa, sisi hatulipwi. Alafu maisha yetu wenyewe unaelewa tunaungaunga, alafu wenzetu wanalipwa.
Sasa mbona tunasulumiana? Si wengine tunatumia minguvu, tunatumia akili, kumbe kuna wenzetu wanapata hela kiwepesi. Sasa wale kazi yao nini? Sikuvaa ile mikanzu tu.
Ndugu yangu umeona?
Huyu bwana ashawahi kuniambia, lakini mimi nikachukulia kama masiara tu. Sasa leo bwana Kindolo ndo unakuja kunisanua zaidi.
Sasa hapa sikilizeni. Cha msingi sasa hapa. Tudili na ule mshikaji Tolo ule mwembamba, yule ndo kiongozi na yule ndo keshia, muda wote ana hela. Kwa hiyo tuna cha msingi cha kufanya hapa, tule tukamkamata yule mjomba, atajua anatupa vipi pesa.
Hapo sasa wewe ndo umeongea neno. Wewe umeongea neno. Mimi nilikuwa nakwambia hapa tuondoke kule kule kwao. Mazali yule si ndo keshia wao, si ndo ana hela. Tumfuateni yule, inawezekana hadi za kwetu anazo yule. Yule anatumia hela zetu. Mjinga mshamba, tumfuateni. Tuondokeni tena, haina haja kukaa.
Sasa wewe umesema hela huna. Hii itakuwa zawadi yako. Na kingine tunahangaika huku nyewe mnapata hela kiwepesi tu.
Sisi tunapata hela wapi jamani?
Wewe si una hela? Hela si unazo wewe?
Si mmenisearch hapa lakini mimi sina hela jamani.
Si unaficha wewe chizi nini? Unatufichia hela sisi?
Fungueni basi.
Ah, nani akufungue? Oa. Huyu tushamalizana naye tuondokeni, haina haja. Oa, mbona mna kasura za huruma, mnamwonea huruma?
Wasamaria watakukuta hapo utafunguliwa, si lakini hatuwezi kufungua.
Oa, fungueni mwanangu, msiniache hapa mwanangu.
Hela ulikula na nani?
Oa. Oa mwanangu.
Ah. Ah, vipi tena mbona umefungwa hapo?
Bora umekuja, nifungulie hapa.
Siku yangu ya ushindi leo sasa leo. Ushindi ni ushindi wewe.
Fungulie basi.
Utachagua wewe kudadeki. Niruke na blandi au nikucharaze mikwaju. Hii ndo bakola yako ile.
Wewe sikia. Wewe nifungue hapa mimi kuanzia leo sikufuatilii tena.
Unifuatilie. Huku mbinguni wewe una kazi ya kunishobokea tu na maisha yangu kudadeki wewe. Nimekula chako.
Sasa mimi sikiranja tu nafanya majukumu yangu, sikuonei mimi wewe lakini.
Kiranja ulitumwa unifuatilie mimi, kwa nini usifuatilie watu wengine? Kwanza imekuwa yaani imekuwaje mpaka umefungwa umikamba kwenye miguu? Nikija huku mikono huku tena wamekufunga wewe bwana. Yaani imekuwaje? Kumbe kuna watu wanasupport huku, kuna watu nao hawakupendi huku wa hela. Unachapa sana mjomba watu.
Lakini mimi naonewa, yaani mimi kia Mungu naonewa, kia Mungu tena.
Au sio unavyochapaga watu vile unaona uonewi. Uwaonei.
Basi nisamee.
Haya, upo hapo kwenye mti hapo ulipofungwa. Nimekuuliza mawili, nikuchape au niruke na blandi?
Wewe nisamee tu.
Mjomba, mbona wewe ona dada lako umekufa nalo wewe, si ungemwachia dada ili.
Fungue basi. Sasa una mbona mimi siwezi kukupiga hivyo sana? Eh? Ah. Sasa mbona sio nifungue tu, unaona nipige hivyo tena.
Sogea huko. Tena kidogo. Unaisikiaje hiyo?
Inauma.
Inauma eh? Na sisi waga tunaumia hivyo hivyo unavyotupiga. Imekuwaje wewe kwanza mpaka wamekufunga hapo?
Kuna wajinga wajinga tu hapo walikuwa wananidai.
Eh. Ha, kumbe mpaka kiranja unadaiwa?
Hamna, nilikuwa nimewakopesha tu.
Ah, kwa kumbe wewe kuna watu unaongea nao fresh mpaka unawakopesha, ila si wengine wanatuletea uchizi, uchenjeo, unabadilisha sura. Kuna zako wewe. Eh?
Wale ni viongozi wenzangu tu yani.
Hey, yeah. Eh bwana. Ngoja nikale, nikashibe, alafu narudi tena hapa kuja.
Kuendeleza nyingine, maana najiona sina nguvu nzuri, fimbo hazitoki nzuri. Ngoja nikapige msosi afu narudi hapa. Baki hapo hapo kwanza. Yaani kukuacha hivi hivi roho yangu hainipi kabisa kudadeki.
Sasa nipiga tena.
Abuju abuju. Abuju abuja. Abuju abuju. Abuju abuja.
Utaniua. Sasa utaniua hivi jamani.
Anapepea. Utawasimulia viongozi zako, utawaambia kwamba mimi chizi, akili mbili, na leo nakuonyesha uchizi kudadeki. Akili mbili chizi, sina akili tangu niko duniani.
Mbili.
Mama yangu wenyewe tu baada ya kunizaa kudadeki alichanganyikiwa.
Kweli unaonekana.
Sina akili mimi chizi. Chizi. Ngoja nikale hapa kwanza ongeze nguvu. I will increase energy. Then I will back here.
Sawa.
Hey! Nikuletee nini pombe? Pombe?
Wewe nifungulie tu.
Nyesi mnanisema mimi nalewa. Leo na mimi na wewe nakuletea pombe kudadeki. Na wewe ujisikie raha ya kulewa. Maana mnanisemaga mjogi utamu wa pombe. Amjogi utamu wa pombe afu mnanisema sema kudadeki zenu. Sasa udako nikuta umetoka. Huyu hapa hapa. Narudi. Ngoja nikale.
Napitia hata mtu jamani, hapa nifungue hata niua huyu.
Chris Bando bei Kitonga. E bwana, kama una line ya Halotel unaweza kujipatia GB 10 kwa shilingi 10,000
na kuendelea. E bwana, GB hizi bwana zinadumu kwa muda wa miezi 8. Utaratibu wake ni mrahisi mno. Unamtumia hela, anakuunga bando kwa uaminifu mkubwa sana. E bwana, sasa Chris Bando ana namba 4. Sasa sisi tutakutajia namba hizi mbili, alafu mbili tunakuandikia hapa chini. Hebu watajie namba.
07.